Feisal Salum aombe msamaha Yanga. E bwana, mjadala mkubwa juu ya swala la Feisal Salum mara baada ya kuondoka Yanga na sasa hivi kusemekana kwamba tayari ameshaanza mchakato wa kuhakikisha kwamba anarejea katika kambi ya klabu ya Yanga iliyopo Avic Town kule Kigamboni. Watu wachambuzi wa mpira lakini na wadau mbalimbali wamesema kwamba Feisal Salum anatakiwa kuomba msamaha ndani ya klabu ya Yanga kwa maana ya kwamba alitoroka ndani ya timu, ameondoka kambini, hayuko na timu ambayo ilikuwa inajiandaa na michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo jambo hilo ukiachana na masuala yake ya kimkataba, lakini kama akirejea ndani ya Yanga anatakiwa kuomba msamaha kwa sababu ni moja ya utovu wa nidhamu. Falhani ambaye ni mchambuzi kutoka katika kituo cha Clouds FM, yeye aliweza kusema kwamba mchezaji huyo Feisal Salum anatakiwa kama akirejea ndani ya timu ya Yanga basi aombe msamaha kwa kuwa amekiuka kanuni za mchezaji kwa maana ya maadili mabovu ya kuweza kutoka nje ya kambi na kuweza kuwa anaweza akawa na mfano mbaya kwa wachezaji wengine ambao watakuja kuchipukia labda vijana wale na wachezaji wengine ambao wengi walikuwa wanamfuatisha Feisal Salum. Kwa hiyo anaona kwamba Feisal Salum anastahili kuomba msamaha pindi atakaporejea. Lakini pia akaenda mbali zaidi Farhani Kiam, yeye akasema kwamba Feisal Salum kama akirejea tena ndani ya Yanga kwa sasa hivi anatakiwa baadhi ya michezo asicheze, lakini na mwisho wa siku huko mbeleni ndo anaweza akaja akatumika, kwa maana ya kwamba Yanga wana mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Morogoro, na baada ya hapo wataelekea katika Mapinduzi. Hivyo anaona kwamba hiyo michezo Feisal atakuwa asicheze na kisha akarejea katika michezo mingine ya huko mbeleni ambapo tayari atakuwa ameshakaa tayari na timu na mambo atakuwa ameshatulia. Lakini kama Feisal leo hii akirejea tu ndani ya Yanga na akacheza, basi itakuwa swala la nidhamu limepuuziwa kwa kiasi kimoja ama kingine. Na jambo lingine ambalo limezungumziwa kuhusiana na Feisal Salum ukiachana masuala ya kuomba msamaha, basi ni kuwa makini sana sana na mashabiki wa Yanga kwa kuwa wengi wao ambao walikuwa wanampenda zaidi sasa hivi wanaonekana kama kidogo thamani yake itakuwa imeshuka, hivyo wakirejea atakuwa acheze mpira wa kujihadhari zaidi, kwa maana ya kwamba hata siku asipofanya vizuri basi saikolojia yake inatakiwa ikae kwa kutulia, kwa maana ya kwamba anaweza ukawa ni mwanzo wa kiwango chake kuyumba zaidi, kwa kuwa tayari atakuwa anacheza akiwa na mambo mengi kichwani, hususani kile ambacho amekishakifanya kuaga wapenzi wa Yanga na vitu vingine vingi ambavyo vimeweza kujitokeza katika kipindi hiki. Kumbuka mashabiki wa Yanga walionekana wakiimba nyimbo ya kumkataa tena Feisal Salum Feitoto ndani ya klabu ya Yanga kulingana na kile ambacho kimetokea, yeye mwenyewe kuomba kuondoka na akaandika barua ya kuaga mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, jambo ambalo limeonekana ni kinyume na mara zote ambapo Feisal Salum amekuwa ndani ya Yanga, ambapo mara zote alikuwa anaonekana ni mchezaji mtii na mwenye nidhamu kweli kweli.